Mheshimiwa Rais aliweka bayana kuwa mambo yote muhimu yatakayotekelezwa yamebebwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kadhalika alisisitiza kuwa serikali itaendelea kutekeleza na kusimamia pamoja na masuala muhimu aliyoyaeleza kwenye hotuba yake ya kuzindua Bunge la 11 tarehe 20 Novemba mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo, katika kipindi cha miaka mitano ijayo, sambamba na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, serikali imeendelea kusimamia utekelezaji wa ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa aliyoitoa wakati wakizindua Bunge la 12 sambamba na Bunge la 11. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali imejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba inakamilisha utekelezaji wa vipaumbele vyote ambavyo havikukamilika katika kipindi kilichopita, sambamba na kusimamia ipasavyo maeneo mapya yaliyoibuliwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na hotuba ya Rais ya tarehe 13 Novemba 2020 wakati akizindua bunge hili la 12. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuliarifu bunge lako tukufu kwamba baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa maelekezo yake ulianza mara moja kwenye maeneo mbalimbali. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wizara na taasisi zote za serikali zilichukua hatua za makusudi kuchambua hotuba hiyo, kuainisha maeneo mbalimbali muhimu ya utekelezaji, sanjari na kuja na mipango ya utekelezaji na hasa wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Mheshimiwa Spika, ni ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kuona kwamba Tanzania inajenga uchumi imara, shindani, sambamba na kutengeneza ajira za kutosha kwa Watanzania. Hivyo basi, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wenzangu kutumia vyema fursa hii adimu katika kujadili na kutoa mchango wa namna ambavyo tunaweza kuishauri serikali. Mheshimiwa Spika, licha ya ukweli kwamba tayari utekelezaji wa masuala mbalimbali umeshaanza kwa kiasi kikubwa, bado michango ya waheshimiwa wabunge ni muhimu sana katika kuisaidia serikali kutekeleza kikamilifu vipaumbele vilivyoainishwa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo tutaijadili kwenye mkutano huu wa pili wa bunge lako tukufu kwa siku 4. Mheshimiwa Spika, nimalizie maelezo yangu kwa kuhakikishia waheshimiwa wabunge wenzangu kwamba michango yenu itaheshimiwa, itathaminiwa na pia itafanyiwa kazi kwa lengo la kushughulikia kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi.